Gavana wa Bomet Isaac Ruto amelikashifu shirika la Kenya Tea Development Agency KTDA kwa kutowahudumia wakulima kwa usawa humu nchini. Ruto amekosoa kiwango cha kifuta jasho ambacho shirika hilo limetoa kwa wakulima wa chai katika eneo la South Rift, akisema ni duni mno.
Habari za kifuta jasho kwa wakulima wa majani chai nchini zimepokelewa kwa hisia tofauti. Maeneo kama South Rift ni miongoni mwa yale yatakayopata mgao wa chini, na hili halijawafurahisha wengi, wakiwemo gavana wa Bomet Isaac Ruto.
There is inequity in the calculations. There is also unequal marketing procedure. And there are obvious inefficiencies in the way KTDA is handling the question of marketing of tea.
Ruto pia amekielekezea kidole cha lawama shirika la KTDA akidai kuwa shirika hilo huwatoza wakulima ada ya juu. Pia ametilia shaka uwezo wa shirika hilo wa ukusanyaji wa majani chai kutoka kwa wakulima.
We are going to discuss as colleague governors with colleague governors and other stakeholders with a view to making sure that there is a fresh Tea Act that will straighten the way we handle tea.
Mswada tata wa ardhi za jamii Community Land Bill 2015 ambao umekosolewa majuzi na viongozi wa upinzani, vilevile umevutia ukosoaji kutoka kwa gavana wa Bomet. Anasema mojawapo ya vipengee havifai.
There is no way you are going to transfer the management of land from the counties and the National Land Commission to the national government. That's where we were before. We cannot allow the cabinet secretary in charge of lands to be in charge of our land.
Maeneo ya kati mwa Kenya yatapata mgao mkubwa wa kifuta jasho mwaka huu, huku maeneo ya Rift Valley, Magharibi na Nyanza yakipata migao ya chini. Kwa ujumla, mgao wa majani chai mwaka huu utafikia kima cha shilingi bilioni 64 ambacho ni ongezeko ikilinganishwa na mwaka jana ambapo wakulima walipokea bilioni 52. Mark Namaswa, KTN News.